To my channel. And also press this bell icon.
Roja, hivi unaona kipi ambacho Barbara Gonzalez aliweza kukileta mpaka kwenye uongozi huu wa sasa hivi? Unaona hapa angekwepo Barbara Gonzalez basi mambo angekuwa amenyoka.
Miaka 4 mfululizo Simba anakuwa bingwa, anashiriki kwenye klabu bingwa hatua ya robo finali, ilikuwa chini ya Barbara. Alikuwa ni mtu ambaye kanyooka, ni mtu ambaye anazingatia wachezaji, ni mtu ambaye mishahara kwa wakati, posho zile wanapata kwa wakati. Alikuwa yuko makini sana. Na hata jana, hata juzi baada ya ile dabi, huyo kiongozi wa Yanga alimtaja Barbara akasema Simba walipofeli ule mama kumfanyia fitina maneno mpaka kwa fahimu kuondoka pale. Ule mama kaondoka kwa mengi pale. Maneno yalikuwa mengi sana, mara hiki, mara kile, mara kile. Kila akaona sio tabu, acha fanya nikae pembeni. Kwa hiyo Simba ndo shida ilipoanzia pale. Na hii yote mimi nakwambia tu kama Mo anataka tu move na twende mbele. Na nimeona kwenye matawi mengi sana ya Simba, mashabiki wengi sana wa Simba wanasema at least ile mama arudi pale. Awe hata mwenyekiti wa bodi au nafasi yote tu pale apewe. Arudi pale sababu ni mtu ambaye kanyoka, ni mtu ambaye anajua nini cha kufanya, ni mtu ambaye hapendi longolongo, ni mtu ambaye yani misimamo yake anasimamia haki ya wachezaji kwa ujumla, kila kitu. Hata kipindi kile ukikaa na baadhi ya wachezaji wanakwambia uongozi wake, wanakwambia da bwana, sisi hapa hela kwa wakati, hata hela itoke ya bonus huko wameshinda sijui wapi bwana, kuna hela fulani mtapewa wachezaji kwa wakati, yo njoo boko bwana, mzigo hapa gawia wenzako kwa wakati wanapewa. Sasa ndio maana umeona Simba haifanyi vizuri, ndio maana sasa hivi chini ya uongozi kuna tatizo kubwa tu. Kwa hiyo lazima tajiri Mo na bodi nzima na watu wazima na wote kwa ujumla wakae chini, wajitathmini, waelewe mna shida gani. Sababu wachezaji hao pembeni wao wanaongea ambao wanawapitia, wanasema. Ndio maana watu wanaanza shida ya uongozi. Kwa hiyo sisi tumeyumba kwa sababu pale ule mwanamama kuondoka ndio mambo mengi yakawa yameharibika. Sababu ule mwanamama alikuwa anafuatilia mpaka mikataba ya wachezaji. Mchezaji akisajiliwa kwa shilingi ngapi, inaingia kwa nani? Kwa hivi sasa unajua sisi wa Tanzania kwa ujumla, hata tu kwenye masuala, hata kwenye mpira, hata kwenye sekta zingine zote, ukiwa umenyoka straight vizuri, lazima utakuwa na maadui wengi sana. Kwa hiyo watu wachezaji kuna kona, yani wanapiga hapa, wanapiga pale, wanapiga pale. Sasa kwa hiyo
Kwa maana hiyo Roja, unasema kwenye huu uongozi huenda kukawa na baadhi ya viongozi ambao ni wapigaji.
upo, yani upo mkubwa, ubabaifu mkubwa sana huko pale. Uko, yani upo sana. Miaka mitatu baada ya kuondoka mwanamama, umeona timu imeanza kuyumba.
Mnasajili wachezaji ambao mnasajili lakini wanacheza chini ya kiwango.
Hawana chini ya kiwango, wana hela kubwa, wanasajili kwa hela kubwa, janja anapiga pale 10%. Wala mchezaji anaweza akaletwa kwa milioni 60 kasajiliwa. Bwana 60 ya kwako kadhaa, yangu mimi kadhaa. Mshahara wako kadhaa pale. Mshahara huu ya kwako kadhaa, ya kwangu mimi kadhaa. Kwa hiyo kuna ujanja fulani. Kwa hiyo uongozi kiukweli wa Simba hauko makini. Uongozi huu kama tukienda nao hivi hivi, hata misimu inakuja ya unaisha msimu unakuja, itakuwa hivi, tutakosa ubingwa wa NBC, ngao tutakosa vitu vingi hivi hivi, sababu pa ujanja umekuwa mkubwa sana. Ujanja sababu watu wapo kwa manufaa yao, hawazingatii wachezaji. Wachezaji pembeni wanaongea, kwa lazima wao wenyewe viongozi wajitathmini. Hii sakata liishe, huyu vurumai ishe, tuwe kitu kimoja, tutengeneze umoja, wao wenyewe wao wawe na umoja kwa chini, yale matoka ya wachezaji wanataka wapewe kwa wakati, timu move, timu iende mbele. Na vile vile wachezaji ambao waje pale waje wachezaji wenye uwezo. Mbona wako wengi tu Afrika ukienda.
Lakini Roja, kipindi kile Barbara anajiuzuru ni kutokana kwamba kulikosekana mwelewano baina yake na viongozi baadhi katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Sawa, narudi. Je, wale ambao walikosana walikuwa na migongano mwanzoni wameweza kutolewa na sasa hivi akirudi, je, kutakuwa na migongano au uelewano?
Ni misimamo ya Barbara. Misimamo Ya Barbara ndio ilileta ugomvi wote, misimamo ya Barbara. Barbara ukienda kumba milioni 50 lazima ahoji ya nini, ya kitu gani, unafanyia nini?
Ya nini? Unapeleka wapi?
Hiyo ndio inaita ndio ileta msuguano.
Watu wakawa wamekosa
Ukaita msuguano, makoto kwa yaingi kwenye mipango yao, ndio msuguano ndio ukaanza pale.
wapiganye.
Kwa nini? Barbara alikuwa analinda hela ya Mo. Mo ndo anatoa hela. Kwa hiyo hataki hela ipotee ovyo ovyo. Kama vile Yanga, GSM anamwamini engineer. Sawa? Ndio kampa kila kitu engineer pale. Sajili wewe, posho wewe, wachezaji wewe, ingia bonus simamia wewe. Kwa hiyo engineer hawezi akamwangusha GSM hata siku hii. Sababu ya mishahara yake unaingia mzuri tu kwa wakati mzuri. Kwa hiyo kaambia wewe kile kitu fanya wewe. Na pale engineer achoweza yeye kaika tu watu hawa, yeye mwenyewe rais na yule nani katibu wake sio nani sijui yule jamaa yule Arafati na nani mwingine yule na sio wao yule watatu tu. Ina maana yeye pale ndo boss, ndo rais yeye. Ana uwezo wa kukwambia bwana mimi kesho sikutaki wewe Ally Kamwe, sikutaki wewe CEO, sikutaki wewe katibu wake, sikutaki wewe. Ana wewe ndo rais wa timu. Wewe sasa huku kwetu kuna longolongo nyingi. Rais wa timu wa heshima ni Mo. Sasa Mo chini kuna watu wengi hapa. Kila mmoja ifanya yeye anajua. Mo alivyokuwa Barbara ndo alikuwa kama anaongoza taasisi vizuri kwa misimamo mizuri. Sasa watu wakaona huyu kila siku tunalifuata aliendi. Kwa nini? Ndio watu sasa wakaanza kutengeneza maneno ya kashfa, maneno mabaya, maneno ya hili, maneno ya hili, maneno ya hili, kiamka malaiki, kiamka malaiki. Inafika sasa hivi yule naye ni binadamu. Anaweza kukaa sehemu akawa anavumilia tu ile vitu. Ana ndugu, ana watu nyuma, ana familia nyuma. Inafika sasa mtu bwana, kwani nini shida nini? Waachie timu yao.
Lakini unadhani kurudi kwa Barbara kwenye hii Simba ambayo inaonekana kama sasa hali sio nzuri, uelewano sio mzuri, mashabiki kwa viongozi, kuna kama kuna utengano fulani hivi, ataweza kurudisha tena vile viatu vyake ambavyo aliweza kuvivaa katika misimu mingapi iliyopita?
Barbara anaweza. Atakuja na programu yake na msimamo yake. Sasa itaka basi atamwangalia. Kikubwa yeye atadili sana na wachezaji kwa wakati. Rais yote anapoapishwa kupewa nchi, cha kwanza anadili sana na wanajeshi, mishahara yao kwa wakati. Anajua hawa lazima nidili kwa wakati, mishahara yao, bonus zao kwa wakati. Rais yoyote, Jakaya, Magufuli, Mama Samia, sijui nani, Mzee Mwinyi, si Nyerere, nani, lazima udili na hao. Unajua hawa ndo kiungo cha hii nchi. Sababu akiamua bwana wewe kaa pembeni, tunataka nchi, unakaa pembeni dakika mbili tu. Kwa hiyo sasa ndio maana hata kama akirudi pale, kikubwa tu yeye atadili na kazi ambayo alamu aende akaifanye pale. Waje wachezaji wazuri ambaye yani akazi wachezaji wazuri, posho kwa wakati, bonus kwa wakati, timu inafanya vizuri. Simba miaka minne wachezaji walikuwa wanaenjoy, usikii wanalalamika hela kwa wakati, ni vitu kwa wakati, mambo yote kwa wakati, hamna shida yote. Lakini toka aondoke yule ndio mambo. Lakini mimi na imani akirudi, mimi na imani kwa sababu wanachama wa Simba na wadau wa Simba na matawi kwa ujumla wote nimeona magrupu mengi naona kwenye huku kwenye simu zetu huku wengi ule mwanamama wanamtaka. Kwa hiyo lazima watampa ushirikiano na watampa umoja mzuri tu, hakuna shida yote, na sisi pia tuko nyuma. Kama Mo au bodi itaamua kumrudisha mwanamama, kila mmoja mimi naamini atafurahia. Najua kuna wabaya wanataka kumwangusha, lakini ile jambo la kawaida lipo. Yaani lipo. Unajua kuna mtu ukishauri huyu mipango yetu aende, ngoja tumwangushe. Tu adili na yale mambo muhimu. So, wachezaji wazuri kwa wakati, mishahara yao, vitu vyao kwa wakati wanapata, basi hao wenyewe kwenye pitch watamfanyia kazi. Na muda mwingi yeye yule mwanamama anakuwa anazunguka nao. Mechi Kigoma yupo, mechi sio Iringa yupo, mechi sio wapi yupo, Mbeya yupo, Mbeya. Kwa hiyo anakuwa muda mwingi anaongea nao. Na hii anakuwa anauliza shida nini wachezaji wangu. Anaulizaga akila mazoezi anauliza shida nini, anaongea nao.
Bwana mkubwa na hivi na hivi na hivi na hivi, anafanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo mimi kama atarudi yeye, mimi naamini wana Simba wengi tutafurahia hicho kitu.
Roja, ina maana ukimkaribisha mtu unamtoa mtu, tunamleta Barbara, nani aondoke aweze kumpisha Barbara?
Nafasi pale lazima apewe nafasi kubwa ya juu. Unaweza kusema tutageni atoke kwenye mwenyekiti wa bodi akakaa yule Barbara akapigwa kwa hata mjumbe. Sababu ile si bodi si unaweza tu rais mwenyewe akaamua heshima, bwana leo bwana tutageni bwana, wewe rudi kwa mjumbe, acha huyu ndo akawe awe mwenyekiti wangu. Anaongea kauli moja tu. Sababu mipango yote sasa ndio iwe chini ya Barbara, afu hawa wajumbe kama mipango yao fitina zake itakuwa chini huko, sababu ukisema kumtoa Li Mangungu siku nafasi hiyo haiwezekani. Mangungu kaikwa na wanachama
Kwani sheria ili Mangungu aweze kung'oka pale, sheria ili Mangungu aweze kung'oka, nini ambacho kinapaswa kufanyika?
mpaka wanachama wakubaliane, waitishe mkutano kisheria, wakubaliane ndio anaweza akatoka pale, lakini huwezi kumtoa Mangungu hivi hivi kwa katiba ya Simba, mpaka wanachama wenyewe, wale wanachama walompigia kura wale wakubaliane ndio anaweza kutoka.
Kwa hizi kelele za mtandaoni, kelele za kwenye vijiwe vya kahawa haziwezi kumtoa Barbara
Kama vile maneno tu ni ngumu kumtoa, sababu ni mwenyekiti ambaye kachaguliwa na wanachama. Sasa kama vile unavyoona mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa kwenu, wananchi ndio walimpigia kura. Kwa hiyo wananchi wale wana uwezo kusema sisi hatumtaki, anafanya hivi na hivi na hivi, wakaungana wale wote, ikaenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, wapi, yule akatoka, sababu hatumtaki yule, tunataka atoke.
yeah, kama amezichoka hizi kelele akaamua mwenyewe kusema sasa najiudhuru.
Sasa yeye binafsi kama bwana, mimi mwenyewe nitoke nifanye masuala yangu, inaruhusiwa. Yeye mwenyewe akiamua, bwana sasa bwana naona kama natukanwa bwana, nafanya nini, maneno kwa mengi, sasa acha nifanye shughuli zangu. Simba mbona wengi wajiuzuru katikati hapa, kina Mkwabi kina nani wajiuzuru miaka nyuma, mtu kaona bwana maneno yamekuwa mengi, kuna Mkwabi wale wakaamua kuachia ngazi, wakaenda na shughuli zao. Kwa hiyo yeye kama yeye mwenyewe akiamua mimi nitoke, hiyo haina shida, lakini sio hawa wapipie kelele pembeni hao wamtoe, labda wanachama wote waitane mkutano kwa sheria, mkutano kwanza wakamtoa.
Roja, tukiachana na hilo tuje kwenye mchezo hapo kesho, fainali ya Muungano, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC ambao utachezwa huko katika dimba la Amaan Complex Zanzibar. Umekitazama kikosi cha Simba lakini pia umekitazama kikosi cha Azam katika michezo kadhaa. Kesho fainali, je, unarudi na ubingwa ambao huenda ukaja kuongeza kitu cha pili au kombe la pili katika lile kabati lako la makombe, au utaenda kupoteza na huu mchezo ambao umekuja huenda ukaweza kusababisha wanasimba muweze kushikamana na muweze kutamba kwamba tumeongeza tena kombe la pili katika kabati lenu la makombe?
Kwanza ni mechi ngumu, mechi ya ushindani, mechi tough, mechi ambayo kila mtu anataka kesho akaione. Azam ni timu bora, Azam ina wachezaji quality wenye uwezo ambao wanaweza wakaamua matokeo muda wote. Na ukiangalia hata mechi za Simba na Azam, Simba anapata wakati mgumu sana kwenye hizo game hizo mechi zake. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ya ushindani, sababu Azam pia kombe alitaka, Simba anataka kombe hili, sababu ukiangalia Simba mpaka dakika hii NBC si rahisi kuchukua, huku nili Azam nini talisha kisha nishayuka. Kwa hiyo lazima apambane, lazima aonyeshe, lakini si rahisi. Kwa mimi timu yangu naiamini na ni timu bora, timu nzuri ambayo na wachezaji quality ambao pia nao pia wanaweza wakaamua game. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwa vizuri, kwa kupambana na kuonyesha nini ambacho kile anakihitaji, anaweza akawa bingwa, aidha Azam au Simba mwenyewe.
Wewe ukitazama kikosi chako, kitazama kina Onana, ukitazama kina Chama, kitazama kina Pa Omar Job, kitazama kina Freddy Michael ambao sasa hivi ni kama gari limewaka hivi. Unaona hamna wataenda kupiga bato na kina Faisal Salum Feitoto, kina Kamiko, akina Yannick Bangala Litombo.
Maana nimezungumza mechi ngumu sana. Azam wachezaji wazuri wa quality, kina Faisal, kina Yannick wako vizuri, wana uwezo mkubwa sana. Simba naye pia ana wachezaji wazuri kina Chama, kina Onana, kina Kibu, Ambao wanaweza kuamua kina Luis wanaweza kuamua matokeo. Kwa mimi kwa sababu siwezi kusema labda katangu ni mpiaza, kwa sababu mimi ni Simba. Kwa mimi lazima mimi nitasemea mimi Simba ndo atakuwa bingwa katika mechi ya kesho. Lakini ule pale ni football. Kikubwa tu wachezaji wangu nataka kuambia tu kwa ushauri, wapambane, waonyeshe nini wanahitaji, sababu makombe mengi hapa katikati ya ligi tushakosa, tupate na hilo ili ngao na hii katika msimu tupate makombe mawili. Kwa hiyo mimi na imani Simba anaweza akawa bingwa kama atapambana na ataonyesha, lakini si kazi rahisi, ni kazi ngumu, sababu Azam na pia ina quality wachezaji wazuri, na pia wanataka ili kombe kwa udi na uvumba.
Roja, ukitazama wewe na Azam sasa hivi ni kama mmeweza kuingia katika mgongano kuweza kuhakikisha kwamba huku kwenye ligi mnaigombania nafasi ya pili, lakini pia kule Zanzibar mnagombania kombe la Muungano.
La Muungano
Ukija kwenye nafasi ya ligi unaona nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushika nafasi ya pili. Kuna mashabiki wa Simba ambao wanasema Simba nafasi ya pili msimu huu huenda asiishike kabisa, akashika nafasi ya tatu.
tunashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili Simba anapata, anashika kama kile tunashiriki.
Kwa msimu ujao klabu bingwa fresh.
Sababu ni hiyo kitu hakipingiki. Hatuwezi tukaacha kukosa nafasi ya pili. Sababu lengo nini? Lengo tuende kushinda mashindano ya klabu bingwa. Simba ikikosa klabu bingwa, Afrika itakuwa imekosa burudani kubwa sana. Afrika itakuwa imekosa fans wengi sana. Sababu watu wengi klabu bingwa wanafuatilia kupitia Simba Sports. Na Afrika, Waarabu, sijui Saudi, si wapi wapi, Simba wenyewe wanaifahamu. Kwa hiyo sisi tutapambana kwenye nafasi ya pili. Yaani hiyo haipingiki, Simba lazima atashika nafasi lazima. Ya pili Simba hawezi akaikosa. Sababu Azam akisema akifika nafasi ya pili, mashindano ya kimataifa Azam bado fitna hazijui. Ngumu. Kwa mimi timu yangu nafasi ya pili lazima itapatikana tu.
Mwisho kabisa tuangazie hili jambo. Wewe ukiwa shabiki wa Simba hapo kesho unatamani kikosi gani ambacho kwa upande wako unaona hapo kesho kinaenda kucheza mchezo wa fainali, lakini pia kinaenda kuibuka na ushindi? Golini tunaanza na nani japokuwa anajulikani, na tunamaliza na nani?
Siku hizi hakuna doubt sasa hivi. Sasa hivi mtoto ukimuuliza hata mtoto mdogo, wewe ni Simba nani? Atakwambia Ayubu.
Ayubu ndo nambari 1.
Sasa hivi ni toka Aishi Manula apate injury na kuumia. Kwa sasa hivi Ayubu ndo kawa namba 1 wa Simba sasa hivi. Na kweli wewe anafanya vizuri. Mechi nyingi, acha tu mechi ya dabi nyingi hata za klabu bingwa utamwona anafanya vizuri. Mechi za ligi anafanya vizuri. Kwa mimi golini kesho lazima kocha Benchika atampa Ayubu lazima, kama kawaida kule pembeni kule Shabalala, pembeni Kapombe, sababu ni mechi ya ushindani. Lazima upange watu wenye nguvu na kujua hii mechi na kuchezaje. Pale Shemaloni pale katikati, na mdogo wangu naye sasa hivi Kageni yuko vizuri. Au cheza dabi juzi hapa.
Kennedy Juma.
Sio Juma huyu mnano huyu. Mdogo wangu akatoa boko kwa bahati mbaya, sio zumuni lake, alimkata Aziz Ki kwenye box ndio wakapata penalty Kazi.
Usingazi.
Kwa hiyo mimi naamini lazima ataweka, kwa sababu sasa hivi hata kocha mwenyewe nimemuona na Enoki. Yaani majeraha, lakini sasa kazi pale juu pake na Ngoma kule Chama huku Kibu na mimi nataka na Luis naye pia aanze ili mechi iwe bora zaidi.
Enoki si majeraha. Mbona Chasambi kama ampi nafasi, ukimuonesha anaonesha kama anaibeba sana timu, mashambulizi yanaongezeka, lakini pia na kitu cha ziada.
Cha Sami ni mzuri. Sasa bado kocha haja kumpa nafasi kubwa sana, lakini ana kitu akiingia kitu kinaonekana. Lakini kwa ubora wa mechi ya kesho na ugumu ya mechi ya kesho, lazima uweke wale wa Kongo ambao mimi nilikwambia ambao hizi mechi wanajua kuzicheza. Cha Sambi hata akaingia hata baadaye kipindi cha pili, akamkocha akapata nafasi akaingia.
Neno lako la mwisho kwa wanamsimbazi.
Mimi nakwambia tu wanachama na wapenzi na wadau wa Simba tuwe kitu kimoja. Kipindi ni kipindi kigumu. Wakati huu ni wakati ambao kila mmoja anaongea la kwake, akiamka asubuhi nyumbani kwake. Kwa hiyo tushikamane, tuwe tu moja, tuwape viongozi wetu ushauri mzuri, tu change katika msimu ujao, timu ibadilike, timu iwe ya ushindani.
Shukrani sana.
Asante sana.